Mtazamaji wa Global TV, tupo hapa katika msikiti wa Maamur. Tumekuja kwenye msiba wa mke wa mtangazaji maarufu sana GERALD HANDO, ambaye jana mida ya mchana tulipata taarifa kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwamba GERALD HANDO amefiwa na mke wake. Lakini hapa katika msikiti wa Maamur tumekutana na mtangazaji pia na mtu maarufu ambaye anaitwa Dr. Kumbuka, naye amewasili katika msikiti huu. Tumsikilize kidogo yeye kwa namna anavyomfahamu GERALD HANDO, labda alishawahi kusikia mke wake anaumwa na taarifa za msiba za mke wa GERALD HANDO alizipata akiwa wapi. Kumbuka, pole sana kwa msiba.
Pole kwa sote, kazi ya Mungu haina makosa. Kikubwa zaidi tumwombee dua marehemu, Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na kumpumzisha salama usalimini katika makazi yake ya milele.
Tunafahamu umefanya kazi kwa karibu sana na GERALD HANDO EFM. Labda taarifa hizi ulivyozipata ulizipata ukiwa wapi?
Kipekee kabisa mimi taarifa nilizipata nilikuwa niko mkoani Njombe kipekee, na ukiachana na kufanya kazi na GERALD HANDO, mkewe ambaye ni marehemu, mimi nilikuwa mtu wangu wa karibu sana, kitu ambacho tulikuwa tunaongea vitu vingi. Mimi nimeanza kufahamiana na mke wa Hando kabla ya GERALD HANDO kufanya naye kazi EFM.
Ndio.
Kwa hiyo hata pale kazini kwake TRA, sawa, bosi wake, wafanyakazi wenzie, zikitokea event zozote lazima Kumbuka aitwe pale. Kwa hiyo ndo nilipoanza kumfahamu mke wa Hando. Sasa nilipoanza kufanya kazi EFM ndo nikija kujua kwamba yule ambaye nilikuwa naye pale kumbe ndio mwanamke wa mfanyakazi mwenzangu ambaye GERALD HANDO. Kwa hiyo mimi nimemfahamu marehemu siku nyingi kabla hata kufanya kazi na Hando.
Na ni kitu gani ambacho utakumbuka zaidi kutoka kwake marehemu?
Tukisema jembe lile ni jembe. Hata kwenye peji zangu za Instagram nimeandika yule ni mwanamke ambaye alikuwa mwanamke mmoja mwenye upendo. Yaani akishakutambua wewe ni mtu gani, na alipokuja kutambua kwamba mimi nafanya kazi na mume wake, unaona vizuri, yani ilikuwa furaha mara mbili. Ni mwanamke mmoja ambaye alikuwa mpole, msikivu, ana makuu. Na nikisema hiki kwa mtu yote ambaye amepitia kwa Mariam kwenye mikono yake, alikuwa mwepesi kusaidia. Watu hata ukienda pale una matatizo yako, leseni hivi, alikuwa mwepesi. Bwana msaidie huyu, msaidie huyu, msaidie huyu, msaidie. Yaani alikuwa mtu mfanyakazi mmoja ambaye anajua watu ambao wamemzunguka na watu ambao wamemzunguka mume wake kwa ujumla.
Pole sana Kumbuka. Unatamani kutoa ujumbe gani kwa GERALD HANDO kupitia interview hii?
Mimi kipekee sana mwambie kwamba nimpe pole kwa sababu mwenyewe GERALD HANDO mke wake alikuwa muiti mke, alikuwa anamuita Kiti. Unaona vizuri. Hilo ndio jina lake kwa simu yake ameandika Kiti. Unaona vizuri. Kwa hiyo kipekee kabisa GERALD amepitia wakati mgumu. Asikwambie mtu kwa sababu ambao tu labda kidogo tu tunamfahamu. Amepita wakati mgumu na anajikaza kiume. Yaani ukimwona mpaka anaongea hivi, anasimama hivi, anajikaza kiume. Hamna msiba ambao una rahisi. Kikubwa zaidi tuombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye hii hali ambayo anapitia. Ni ya muda tu, Mwenyezi Mungu atampa shifa yake na maisha mengine yataendelea.
Sawa Kumbuka, asante sana.
Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.